Kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha wakati huu wa pekee katika saa hii. Mungu ni mwema, ametupa nafasi. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa umetupa nafasi hii. Kila anayeniangalia hakuna umbali, nguvu yako ikamguse akapate uvuviwa na neno lako. Wewe Mungu ulituma neno, utuponye, utuondoa katika maangamizi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante. Ndugu mtazamaji, naitwa Nabii Deo Njeni Mwasambamba, natokea Igoma, Mwanza. Huduma ya LGM Heaven on Earth ni huduma ya kinabii inayohusika na maombezi. Wakati huu nimepewa nafasi hii kama golden chance kufikia kwa neno hili kwamba kuna kitu ambacho tunaenda kukiangalia, ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo kwa habari ya ufahamu wa kiroho unawezaje kukupa uhuru kimafanikio katika kila eneo. Tunajua kitu kimoja kwamba Yesu alipoanza Injili alianza kusema ametiwa mafuta, Roho wa Bwana juu yake, na amekuja kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia uhuru. Sasa kuna jambo la uhuru ambalo nataka leo tuliangalie, kwamba maybe hujui ya kwamba kiwango cha maisha yako kinatokana na uhuru unaopewa ulimwengu usionekana, yani ulimwengu wa roho. Kuna kitu ambacho kilimfanya Yesu afe. Kuna mambo ambayo yalitokea mengi kutoka Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza alipoteza uhuru wa kufanikiwa baada ya kutenda dhambi, akawa mtumwa wa dhambi, akawa mtumwa wa magonjwa, akawa mtumwa wa vitu vibaya. Hata wanyama ambao ni wild animals, wanyama wa mwituni hawakuwa wa mwituni, waliingia kwenye violence, wakawa watumwa wa kuua na kufanya vitu ambavyo before creation, kabla ya uumbaji haikuwa hivyo, tangu mwanzo haikuwa hivyo. Sasa Yesu anakuja anatuambia kitu cha ajabu sana, kwamba uhuru haupatikani vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Anasema uhuru unapatikana kwa kiwango ambacho umeifahamu kweli. Maana yake kutokana na maandiko, Yohana 8 mstari wa 32 anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Maanake kama tunahubiri au tunasema neno la Mungu ni kweli, kwa mfano neno la Mungu linasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Maana yake ni kweli kuna uwezekano wa uponyo magonjwa yote, ni kweli kuna uwezekano wa kusamehewa dhambi, ukawa huru mbali na utumwa wa pombe, uasherati na addictions zingine ambazo zinawasumbua watu. Anasema kwa umaskini wake, kwa mfano wa Korintho wa kwanza anasema kwa umaskini wake sisi tukawa matajiri.
Pale msalabani alifia umaskini. Sasa unajiuliza, kama tunaihubiri kweli, lazima kweli tuweke huru. Sasa kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kile Mungu anachokisema ndicho ambacho ni kweli. Kwa lugha nyingine, haijalishi tunajifunza nini kwenye elimu, haijalishi tunajifunza nini mtaani, haijalishi tunajifunza nini kwenye jamii. Kama tunajifunza kitu ambacho kinapingana na neno la Mungu, hicho kitu sio kweli. Sasa nisikilize. Kwa mfano, watu wengi wanajua mambo mabaya yanapowatokea, wanapokuwa kwenye majaribu na adha za maisha, wanakuwa kwenye mazingira ambayo ni kwamba wanaangamia au wanakufa. Lakini kweli ya Mungu inaonyesha, anasema furahini mnapoangukia majaribuni. Let's say kwamba upo kwenye jaribu la kuumwa, au upo kwenye jaribu la madeni, au upo kwenye jaribu la kesi serikalini au mtaani, upo kwenye jaribu la mgogoro kwenye ndoa, na unaona ni kama ulichokiingia ni kwamba umemalizwa. Lakini ulimwengu wa roho inaonyesha kabisa, kweli ya Mungu inasema mtu anapoingia kwenye jaribu ameingia kwenye promotion. Kama ataelekeza moyo wake kumtafuta Mungu, maana Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa shida na mateso. Unapokuwa kwenye mambo magumu ambayo yanashinda akili zako na fahamu, unapitia dhoruba fulani, Mungu anakuwa amepanga kujidhihirisha kwa viwango ambavyo kwanza yeye atatukuzwa, pili wewe utahamishwa viwango vya maisha. Kwa mfano, tunaona Ayubu aliingia kwenye dhoruba mbaya ya kufiwa watoto, ngamia na kila mali kapotea. Lakini Mungu anaonyesha katika Ayubu 42, anadhihirisha kwamba akampa utajiri mara mbili na familia bora zaidi. Lakini ilikuwa ni kama anaangamia. Kwenye jamii tunapopata mambo mabaya, mara nyingi huwa tunafikiria kwamba ndio maisha yamekwisha hapo, huko hospitalini, huko kwenye madeni, lakini kumbe Mungu ana mpango hata na mambo mabaya yanayotokea. So kweli ya Mungu inaonyesha kwamba Mungu ana njia ya kututoa. Yeye ukisoma Zaburi 28:20 anasema njia za kutoa mautini zina Mungu. Maana yake hata kama mtu amepata kansa, amepata nini, bado ana mlango wa kutoka kama ataijua kweli kwamba Mungu ana nguvu kuliko tatizo lake. Kwa sababu jaribu linakuja ili kukupa mlango wa kumwona Mungu kwa viwango ambavyo hukuwahi kumwona. Biblia tunaisoma, watu walipoingia kwenye matatizo tangu mwanzo, walipomwamini Mungu na kumkimbilia, wakakutana na kweli ya kwamba Mungu ni kimbilio na nguvu. Tunaona watu ambao waliamini Mungu aliwafanyia vitu vya ajabu. Tunaona wana Israeli walipomkimbilia Mungu wakati wa utumwa wa Misri kupitia Farao, mateso yale, basi Musa anakuja anawaambia kweli ya Mungu kwamba Mungu anaenda kuwakomboa na mateso hayo. Kilichotokea ni kwamba walipomkimbilia Mungu, yale mateso, haijalishi Misri ilikuwa na jeshi kubwa, ilikuwa mahili, ilikuwa imebobea mateso, yale mateso yalikoma na Mungu alipigana yeye. Wana wa Israeli hawakushiriki kupigana yeye wao kwa maadui zao wa Misri. Anasema wa Misri waliowaona hawakuwaona tena. Unaona, mpaka Mungu anagawa bahari ili kuwatetea tu watu wake. Kwa Mungu yuko tayari kutimiza ahadi yake kwa watu wanaofahamu, ana uwezo wa kutimiza. Ufahamu wa kiroho ni wa muhimu sana, ndio unaokupa kukaa mkao aidha wa kusaidiwa au wa kutetewa au wa kupiganiwa. Wengi hawamuoni Mungu akiwapigania kwa sababu hawajakaa katika mfahamu fulani. Sasa imagine unaweza ukafa na ugonjwa ambao Yesu anaweza uponya. Imagine unaweza ukafa na madeni ambayo Yesu anaweza kuiondoa. Imagine unaweza ukafa na kesi ya ndoa ambayo Mungu anaweza akakuponya, mwenzako akarudi katika mstari wa Mungu, akarudi katika mapenzi ambayo alikuwa nayo juu ya familia. So ulimwengu huu lazima ufanye maamuzi ya kufahamu. Na kati ya vitu ambavyo Mungu ameahidi katika Ahadi 8,000 anasema katika Timotheo wa pili 2:7, nitakupa akili katika mambo yote. Kwa Mungu anaahidi kukupa akili. Lakini umeona katika Yakobo 1:5 Anasema mtu akipungukiwa na hekima aombe kwa Mungu aipate hiyo hekima. Lakini pia yule aliyekuwa na ufahamu mkubwa Suleiman, katika Mithali 4 mstari wa 7 anasema katika mapato yako yote. Maana kama mtu anajipatia mali, anajipatia elimu, anajipatia cheo, kama mtu anajipatia mwenzi, lakini pato kubwa ambalo atalipata katika maisha yake ni kupata ufahamu wa kiroho, ufahamu wa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani analeta matatizo ndani ya maisha ya watu kupitia kweli iliyojaa uongo. Kuna kweli ya shetani ambayo sio kweli yote, kama ambayo aliwaingiza Adam na Hawa kwenye matatizo, aliwaambia kweli ambayo ina uongo ndani yake. Ndivyo ambavyo ulimwengu huu upo. Unaweza ukaingia kwenye tatizo fulani na usione mlango wa kutokea kwa sababu hujafahamu kweli itakao kutoa kwenye lile tatizo. Ninasema hivi kwa sababu Mungu aliniita kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, hasa matatizo sugu yaliyoshindikana. Nimeona vitu vya ajabu Mungu akivifanya, akiwaponya watu hata ambao ilibidi wafe. Wengine walikatiwa tamaa kabisa kwamba huyu mtu anaenda kupotea. Juzi tu tumeona mtu ambaye ameteswa tangu 2010 na ukichaa, ametumia madawa, alikuwa anapiga ndo zake, ametibiwa Bugando, wapi, hospitali kubwa kubwa, lakini hawakufahamu kweli ya kwamba Yesu ana uwezo wa kusaidia. Ni kweli madaktari wanasaidia, lakini Yesu ana uwezo wa kusaidia, na kwamba matatizo yanatoka ulimwengu usionekana. Upo ulimwengu usionekana. Ni sawa na unanisikia hapa, kinachoendesha hii mitambo hakiko hapa, kiko huko. Vivyo hivyo tatizo lako watu wanaweza wakawa wanaliona hapo unavyoonekana, lakini halijaanzia hapo ambapo unaonekana wewe, liko huko silini. So ukiufahamu ukweli wa neno la Mungu, unaanza kushughulikia chanzo cha matatizo, unaanza kushughulikia chanzo cha adha na vitu ambavyo vinakusumbua. Ni muhimu sana ukajua ya kwamba ulimwengu huu ni ulimwengu ambao umeficha. Ndio maana anasema katika Wakolosai 1:13, akatutoa katika nguvu za giza. Giza analoonyesha sio kwamba ni giza la usiku, anaongelea ni giza la kutofahamu. Maana aendaye gizani hajui aendako. Kwa watu wengi wanakwenda kwenye maisha hawajui wanaenda kukutana nini. Ndio maana neema ya kinabii ipo kupitia neno la Kristo kukufahamisha ya kwamba unaenda njia ipi. Sawa sawa na anavyosema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kwa Mungu yupo kutufundisha na kutuonyesha. Kwenye maisha haya tunahitaji kuonyeshwa, kwa sababu kuna upande ambao hatujui. Mwanadamu hawezi kuishi yeye kama yeye, anahitaji amtegemee Mungu anayefahamu yote. Hapo ulipo ufahamu yote, hujui yote, na ndio maana kuna vitu vinatutokea ambavyo hatukujua vitatokea, lakini Mungu alishavijua tangu mwanzo, vio vizuri au vibaya. Kwa anasema utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Rahisi hii kwamba wagonjwa wangapi wanakufa ambapo Yesu ilibidi awaponye, lakini unajua usipoifahamu kweli hauwezi ukawa huru kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Ndio maana tunajifunza. Kwa mfano maandiko yanasema hivi katika Mwanzo 8:17 anasema ili litimie neno alilolinena nabii Isaya, yeye mwenyewe aliutoa udhaifu wetu akayachukua magonjwa. Kumbe Yesu alitoa magonjwa ya watu. Sasa mpaka umefahamu ndipo atautwaa, lazima ufahamu huo ukweli. Kwa mfano upo sehemu haujajua umewekewa fedha ambayo inabidi ulipe kodi, hautakuwa huru kuishi kwenye nyumba ambayo imelipiwa kodi kama haujapewa taarifa. Upo gerezani, hujapewa taarifa kwamba muda wako wa kuwa gerezani umekwisha. Utaendelea kukaa gerezani, kumbe muda wako umekwisha. Kwa Biblia inasema hivi, Daniel mwenyewe alikuwa Ukaldayo Babel. Ukisoma Daniel 9, alikuwa anavuviwa na Roho wa Mungu atafute vitabu ambavyo vitamfahamisha kwamba muda wa kukaa utumwani umekwisha. Kuna watu hawajui muda wao wa kukaa kwenye magonjwa umekwisha, muda wao wa kukaa kwenye dhambi umekwisha, muda wao wa kuteseka ambavyo wanateseka umekwisha, kwa sababu Mungu ameachilia msimu mpya kwenye maisha wao. Kama watafahamu kweli, watakuwa huru kutoka kwenye hayo matatizo. Na nikwambie kabisa, sikudanganya, naongea kama Mungu aishivyo. Kuna kitu Yesu amekifanya ambacho kama watu wangejua ulimwengu huu Ungeshangaa na kumthamini sana Yesu. Lakini shetani anajaribu kuficha ni kama kazi ya msalaba haijafanyika. Na ndio maana watu wengine wanaenda wenye dini, wenye makanisa. Leo unaenda kanisani, lakini unajiandaa tu kumwabudu Mungu, hujiandai huyo Mungu unayemwabudu kukusaidia. Shetani alijua yeye mwenyewe kwamba ukimwabudu Mungu, Mungu atakupa mali. Wangapi leo wanamwabudu Mungu bado wanatafuta mali kwa waganga? Shetani alifahamu kweli, anamwambia Yesu katika yale majaribu, Mathayo 4 anasema ukinisujudu nitakupa hivi vyote na miliki zote hizi nitakupa. Wengi hawajajua kabisa kwamba unaweza ukawa tajiri na unaweza ukanemeka ukapata neema maofisini, unaweza ukapata mzunguko mzuri wa pesa, unaweza ukapata neema ya kufanya baraka zikufuate wewe, sio wewe kuzifuata. Kwa nini haujaijua kweli? Kuna vitu ambavyo, angalia, asilimia kubwa ya watu wa kanda ya Ziwa wa Tanzania wengi hawaendi makanisani, ingawa ni Wakristo. Hawajui kwamba katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli wanafungua milango ya utajiri. Maana kumwabudu Mungu ni kumtumikia. Kwa mfano ukisoma Ayubu 36:11 anasema ukimtumikia Mungu utapisha siku zako katika kufanikiwa. Lakini wangapi wanajua sehemu ya kumtumikia Mungu inafungua mafanikio yao? So Mungu hakutuita duniani kuhangaika. Wengine wanasema tumeumbiwa mateso, wanaume kuhangaika. Ni kauli za kuzimu ambazo hazina maana sana kwa wakati huu, kwa sababu neema ya Mungu inakuja na inafunuliwa. Ndio maana anasema ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Nuru anayoongelea ni ufahamu. Kwa mfano ukisoma Danieli 5:11, yule malkia anasema yupo mtu katika ufalme wako, Dario, nuru na ufahamu, nuru na ufahamu. Ufahamu mara zote unatokea kibibilia kama nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona nuru inakupa kufahamu kiti kile pale, pale ndani ya nyumba kukiwa na nuru utafahamu hiki kimekaa hivi, kimekaa vizuri, kimekaa vizuri, kwa sababu ile nuru inakupa kufahamu. Basi neno la Mungu linakuja kama nuru kukufahamisha haki zako, kukufahamisha milango ya baraka, kukufahamisha neema ambayo Yesu ameimwaga, neema ambayo Yesu ameiachilia, kwamba kuna vitu unahangaika hutaki kuhangaika, Yesu tayari alishahangaika kwa ajili yako. Kuna vitu unateseka hutaki kuteseka, tayari Yesu alishateseka kwa ajili yako, ili upate wewe kujua kwamba yuko Mwokozi, yuko Mkombozi, yuko mtetezi wako, yuko Mungu mwenye nguvu sehemu ambayo wewe ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi hawa Wayahudi, ukisoma hii Yohana 8 mstari 31, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, neno la Mungu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujao watumwa mtu wakati wowote, nao wasemaje mtawekwa huru? Wakati mwingine watu wengi hawajui kwamba wamefungwa. Wengi hawajui kwamba wamefungwa. Lakini ngoja nikwambie dalili chache ambazo zitakuonyesha umefungwa. Unapoishi maisha ambayo hutaki kuyaishi, maana yake umefungwa. Kwa sababu mfungwa mara zote hawezi kuvaa anavyotaka, atavaa mavazi ya kifungwa. Hawezi kula anavyotaka kama alivyokuwa anakula mtaani, atakula chakula anachoandaliwa, maana amefungwa. Hawezi kuwa kila mahali anakotaka awepo. Kwa nini? Amefungwa. Kuna watu wamefungwa kifikra. Kuna watu wamefungwa kimawazo. Ni watumwa wa madhehebu yao, ni watumwa wa dini zao, ni watumwa. Wengine wanasema kabisa kwamba mimi nina dini yangu. Ukimwambia wokovu hataki, kuna ni mtumwa wa dini, hata wokovu hataki kumpokea Bwana Yesu ambaye anamwabudu kule. So ni muhimu sana tukajua tumefungwa. Ni muhimu sana tukafahamu tunahitaji msaada wa kufunguliwa. Ndio maana hatua ya kwanza ya Yesu kuanza kuhubiri, ukisoma Luka 4:18 anasema Roho wa Bwana juu yangu, amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu na kuwatangazia habari za kufunguliwa waliofungwa. Kwa lazima tujue tumefungwa. Ulimwengu huu, hata kama unasali, hata kama una cheo, hata kama una elimu, ulimwengu huu kuna nguvu inawafunga watu, kuna nguvu inawaharibu watu, kuna nguvu inawaongoza watu. Kwa mfano hapo ulipo kuna kitu kinakuongoza, ila hujajua umefungwa, unafikiri ni mawazo yako. Hata Petro alipokuwa na Yesu hakujua amefungwa. Ukisoma Mathayo 16:23 anasema rudi nyuma yangu shetani. Yesu anamwambia Petro ni shetani kwa sababu alikuwa amefungwa kimawazo, Alikuwa anawaza tofauti na neno la Mungu, alikuwa anawaza kibinadamu. Imagine kila mtu anayewaza kibinadamu anawaza kama mashetani. Lini ungejua kwamba tunahitaji hata fikra zetu zifunguliwe? Imagine. Leo hii katika bara letu tunafikiria kwamba sisi wa Afrika ni watu wa kusaidiwa, kama sio wa kusaidiwa basi ni watu wa kuajiriwa. Wengi tumefungwa kifikra, hatuwezi kuamini ya kwamba kuna neema ya sisi kuajiri na kuweza kudiscover vitu mbalimbali. Tumefungwa kifikra. Lakini neema ya Mungu inapokuja inaanza kuachilia nuru na ufahamu. Ndio maana shetani anagombana sana mtu asifahamu kweli ya neno la Mungu. Na hata wahubiri wapo wengi wanahubiri kwa ushawishi na hekima za kibinadamu. Lakini huu ni wakati wa kuhubiri kwa dalili za roho na za nguvu, ili watu wavuviwe na nuru ya Kristo, na nuru ya Kristo iwape ufunuo na hekima ya Mungu, ili wapate kujua mwito wa Mungu kuwaita. Mungu anapotuita tena kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye vitu mbalimbali, anatuita kujua ya kwamba kuna vitu ambavyo tunaviendesha ambavyo haitaki kwenda hivyo. Kuna imani ambazo tunaziamini haitaki tuamini hivyo. Wengi tumejaa hofu ya magonjwa, wengi tumejaa mashaka ya maisha, wengi tumejaa masumbufu ya maisha, kiasi kwamba miungu imekuwa sio Mungu tena. Unakuta mtu anaabudu elimu yake, anaabudu ugonjwa wake, anaabudu matatizo yake, hajui ukweli ni kwamba haijalishi unapatwa na nini, Mungu anatakiwa kuwa Mungu tu na ni Mungu wa kuabudiwa. Kuna vitu vimechukua nafasi ya Mungu kwa sababu tumetekwa kifikra, tusijue msaada wa kweli unapatikana kwa Mungu aliyetupa maisha. Kwa mfano, nani wa thamani katika maisha? Lazima ufahamu kweli, yule anayekupa kiatu au aliyekupa mguu wa kuvaa kiatu. Leo tumeanza kuthamini vitu vya nje, hatutafuti tena ufalme wa Mungu, tunatafuta ziada. Tunatafuta vitu ambavyo haviwezi kutusaidia, haviwezi kuokoa, havina msaada kweli. So wito wangu ni huu kwamba tuifahamu kweli na turudi, na kama tutaifahamu kweli tutasaidika kweli. Ndio maana anasema katika ile Yohana 8:36 anasema mkifahamu kweli, kweli itawaweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. So ninataka niseme hivi, kuna mambo mengi ambayo watu huwa hawajui. Kwa mfano, ufanye nini unapokuwa kwenye matatizo? Ufanye nini unapopatwa jambo baya? Biblia inatuonyesha kuna kweli ya kutuweka huru. Kuna jambo jema nataka nikwambie leo, hasa uliye kwenye tatizo, aidha ni mgonjwa au una kesi au una vitu fulani ambavyo vimekuzidi, ni mapenzi yanakusumbua, unatafuta nafasi fulani au wadhifa fulani, hujui namna ya kufanya. Ufanye nini? Unapokuwa kwenye matatizo mara zote mkimbilie Mungu. Zaburi ya 46 anasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa shida na mateso. Ufanye nini unapokuwa kwenye vitu vinavyokuzidi? Ujue wakati wote upale unapoishia wewe kibinadamu, Mungu ndio anaanza kukusaidia. Mungu kwa nini tunamheshimu na tunampa nafasi ambayo yeyote hastahili kupewa hiyo nafasi? Kwa sababu nafasi yake hailinganishwi na chochote. Lazima umjue Mungu wa kweli na wa pekee ambaye hashindwi na chochote. Na Biblia inasema hivi, hata Gabriel alipomtokea Mariamu anapomwambia utazaa pasipo mwanaume, ukisoma Luka 1:37 anasema kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. So hiyo ni kweli kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwetu sisi tuko limited, kuna vitu hatuwezi kuvipata, kuna vitu hatuwezi kuvifikia. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba yuko pamoja na sisi. Ndio maana Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, Mungu pamoja na tatizo lako, Mungu pamoja na ugonjwa wako, Mungu, yani kwenye hali ulio nayo Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini unahitaji ufunuliwe neno la Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu asipofunuliwa hawezi kukusaidia, na hata akikupa mkono hutampa support ya kumshika huo mkono akutoe kwenye tatizo. So neno la Mungu linapofunuliwa ni kama mkono unaokutoa kwenye shimo ambalo wewe umetumbukia. Neno la Mungu linapofunuliwa kwenye maisha yako, unaanza kuona sura mpya kwamba kumbe mahangaiko yangu sasa yanaenda kukoma, kumbe matatizo yangu yana suluhisho. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kabisa kuna umuhimu wa sisi kuifahamu kweli. Kiwango cha kweli unaifahamu ndio kiwango cha uhuru wako kimafanikio. Ndio maana ukisoma Ayubu 22 21 anasema mjue sana Mungu ndivyo Utakavyokuwa na amani na ndivyo mema atakavyokujia. Kwa kiwango cha kumjua Mungu ndio kiwango cha kujiliwa na mema. Kiwango cha kumjua Mungu, yani kulijua neno la Mungu, ndio kiwango cha kujiliwa na mema. Kama unapata mabaya na unataka Mungu alete mema, anza kulijua neno la Mungu. Anza kulijua neno la Mungu. Kwa mfano, watu wengine hawaamini kuna miujiza, hawaamini kuna uponyaji nyakati hizi, hawajaifahamu kweli. Lakini Waibrania 13 mstari wa 8 anasema Yesu ni yeye yule, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Manake Yesu hajajificha miaka hii kwamba alidhihirika miaka ile akamponya Lazaro, alidhihirika miaka ile akawalisha watu maelfu, alidhihirika miaka ile akawatoa wale wanafunzi wake kwenye dhoruba, alidhihirika miaka ile akawaponya wakoma. Alafu sasa hivi yuko kimya, basi inabidi tuende kwa waganga na tufuate miungu mingine, tusimtafute Mungu wa kweli na wa pekee. Lakini huo ni udanganyifu wa shetani. Anza kufahamu unaweza ukakutana na Yesu wa leo kama watu walivyokutana na Yesu wa jana. Unaweza ukakutana na Yesu wa leo kabisa, Yesu anayefufua, Yesu anayeponya, Yesu anayesamehe, Yesu ambaye aliwasaidia watu kila aina ya matatizo. Ukisoma ili Matendo 10 anasema huyu ni Yesu. Anasema Yesu wa Nazareth, Matendo 10:38, alitiwa mafuta akaenda huko na huko akihubiri habari njema na kuwaponya wote walionewa na Ibilisi. Watu wengi wanafikiri magonjwa ni mpango wa Mungu, lakini magonjwa ni onevu wa Ibilisi. Wanafikiri matatizo ya ndoa ni mpango wa Mungu. Wengine wanafikiri premature death, kufa mapema ni mpango wa Mungu. Sivyo. Biblia inasema utakamilisha siku zako, utaishi katika longevity, utaishi katika upana na urefu wa maisha. Lakini shetani anakatiza siku hizi maisha. Kwa nini Mungu aseme hautakufa bali utaishi? Maana yake kuna kitu hapo. Ukisoma Ezekiel 13:17 anasema wako watu wanafanya uchawi, wanawinda maisha yetu kama ndege anavyowindwa na wawindaji polini. Kuna watu hawajui wanawindwa na nguvu za giza, wanaona tu ndoto za ajabu, matukio ya ajabu. Kuna vitu vinatokea, wanafikiri ajali ni coincidence, ni vitu ambavyo vinatokea tu, lakini kumbe katika maisha haya matukio yote mabaya nyuma yake kuna roho. Kuna roho ambayo inawafanya watu wao hivyo, kama unavyoona katika ile ni Luka 13 anasema Yesu alikemea pepo bubu. Alipomkemea yule pepo bubu, yule bubu akanena. Kwa mabubu, viziwi, watu vipofu, nyuma yao kuna roho inasababisha vile vitu. Kumbuka kama ambavyo wewe mtu anakuona unatembea, akiona huo mwili tu anakosea, lazima ione roho inayotembeza huo mwili. Ndivyo ambavyo unatakiwa ufahamu kweli kwamba alipo roho wa Mungu ndipo palipo na uhuru kweli. So unapoanza kulipokea neno la Mungu, unaanza kumpokea na roho wa Mungu ambaye anakupa uhuru wa kutoka kwenye matatizo. I'm telling you, kuna kitu kinaenda kutokea kama utaamini hiki. Ninaona Mungu anaenda kufanya kitu cha ajabu kwenye maisha yako, ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anataka avifanye ambavyo wewe ulishindwa uvifanye. Na kama ulikuwa unakimbilia misaada ya vitu vingine, tumeona watu wakifunguliwa kutoka kwa waganga, wakifunguliwa kutoka hospitali, wakifunguliwa kutoka mtaani. Haijalishi kitu gani kiliwafunga. Wengine wamelipa madeni, wengine wameponywa, wengine wameokolewa, wengine wameacha pombe, wengine ambao walikuwa wanashindwa na vitu ambavyo vinazunguka kwenye nyumba, vinazunguka kwenye mwili, wameponywa kabisa, kwa sababu Yesu ni yeye yule jana na leo. Ifahamu ni kweli ya kwamba Yesu yuko kwa kizazi chako, yuko kwa wakati wako kama alivyokuwepo na wakati wengine, na ana nia na anahitaji na ana hamu ya kukusaidia kuliko wewe unavyotaka. Ndio maana amenituma leo ya kwamba nikwambie, unaweza ukawa huru kufanikiwa, unaweza ukawa huru kuponywa, unaweza ukawa huru kuinuliwa, unaweza ukawa huru. Ifahamu kweli ya kwamba Yesu alikufa msalabani, na msalaba unafanya kazi ya kukupa haki wewe, kwa sababu msalabani damu ilimwagika. Kulikuwa na mazingira ya sisi kutokuwa na haki kabisa mpaka damu ilipomwagika. Damu ilipomwagika ikamfanya Kristo awe na uhalali wa kutukomboa. Biblia inasema hivi katika Ufunuo ya kwamba wastahili wewe uliyechinjwa ukamnunulia Mungu. Kwa hiyo ilibidi itolewe sadaka ya yeye ambaye hana dhambi, ili sisi wenye dhambi tuweze kusamehewa dhambi ambayo ilikuwa inatupa mashtaka ya kuwa wagonjwa, kuwa na laana, kuwa na umaskini, kuwa na mabaya, kuwa na ajali, kuwa na vitu vibaya ambavyo viliingia kupitia lango la dhambi. So unaona kabisa tunaifahamu kweli, okay, kuna mtu ambaye alikuwa Mungu akaja katika mwili akafa kama mtu, akachukua mzigo wa vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavibeba. Ndio maana ukisoma Mathayo 11 anasema njooni kwangu ninyi nyote.
Yaani hii haina dini kwamba wewe ni Mkristo au ni nani. Ninyi nyote, watu wote mnatakiwa mfahamu kweli Yesu si wa dini fulani. Yesu ni wa wote wenye kulemewa na matatizo. Yesu ni wa wote wenye kwenye kusumbuka na hali fulani. Ndio maana anaweza kumponya mtu yeyote yule, hata mwenye dhambi. Anaweza kumponya mtu yeyote yule, hata ambaye sio Mkristo. Yesu anaweza kumsaidia mtu yeyote yule. Ametokea kila na anaendelea kutokea na anafanya na komboa kila sehemu. Watu wanapata shuhuda, wanapata matendo makuu ya Mungu. Kwa nini? Wanapoifahamu kweli, wanaanza kuona kwamba wanakuwa huru kutoka kwenye matatizo fulani. Ifahamu kweli kwa njia ya kuliamini neno la Mungu linachosema. Neno la Mungu linasemaje juu ya hali ulio nayo? Yamkini upo hapo umeshindwa kabisa kuelewa nini kitaendelea kwenye maisha yako kwa sababu ya hali iliyokupata. Nikutie moyo kwamba sio mimi ninayehubiri, mimi nimetumwa tu. Yuko Mungu ambaye yuko hapo karibu kuliko yeyote, kuliko nafsi yako, kuliko mpenzi wako, kuliko wana familia. Mungu yuko karibu sana na wewe, yupo karibu sana na wewe. Kama utampokea kupitia neno lake, ukaamini ya kwamba ana uwezo wa kusaidia, basi atakusaidia. Tafuta mawasiliano yetu katika huduma yetu. Tunaamini kwamba Mungu anafanya, tunaamini na nimetumwa kwa ajili ya saa kama hii, kwamba unaweza ukapokea huu ufahamu na ukaanza kumtafuta Mungu. Hakuna mtu mwenye bahati duniani kama ambavyo unaona hata wasanii wakubwa sasa hivi wanaenda wanapiga magoti mbele za nini? Mbele za Mungu. Wanapiga magoti, haijalishi ya dini, haijalishi nini. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu, kwa sababu ndio kweli ya kutoka kwenye tatizo. Hakuna ukweli wa kwamba ndio wako wataalamu, wapo watu washauri, wapo wana nafasi yao, lakini mwenye nafasi yote ambaye anaweza akakusaidia vyote ni Mungu aliye hai, na yupo katikati yetu, yuko njia ya neno lake, yupo katikati yetu sasa hivi unaponisikia. Mimi ni mjumbe wake, nimetumwa nikwambie Yesu amefanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Yesu amefanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Yesu kuna kitu amefanya kwa ajili ya tatizo lako. Yesu kuna kitu amefanya kwa ajili ya kinachoendelea kwenye maisha. No matter umeombewa mara ngapi, kama bado hujasaidiwa, bado hujakutana na kweli, lakini nakwambia usife moyo, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Kuna kweli utaifahamu ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Kuna kitu anaenda kukifanya kitageuza historia na jina lake litatukuzwa, kama anavyosema Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu anaenda kutukuzwa kwa namna ya pekee, kwa namna ambavyo ataenda kutenda. Biblia haijaishia tu Ufunuo, Biblia inaendelea hata kwenye wakati wako, na wewe unaweza ukawa sehemu ya matendo makuu ya Mungu kama tunavyoyasoma kwenye Biblia, kama tunavyoyasoma kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nikualike kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Kwa ni vizuri ukaifahamu kweli. Acha punguza mambo ya tamthilia, punguza michezo. Unapofanya hivyo, balance. Neno la Mungu lio la kwanza, ama anavyosema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuta neno la Mungu, tafuta neno la Mungu kuliko unavyotafuta fedha, kuliko unavyotafuta mapenzi, kuliko unavyotafuta cheo. Tafuta neno la Mungu ulijue, na kadri utakavyomjua Mungu ndivyo mema yatakujilia kwenye afya, yatakujilia kwenye mipango, yatakujilia kwenye mafanikio ya fedha, yatakujilia kwenye kila eneo la maisha ambalo unatamani ufanikiwe. Mungu ndiye chanzo cha maisha na yeye ni mwanzo na mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kama kuna kitu kinakukatalia usiwe karibu na Mungu, manake shetani ametaka uwezo kabisa wenye hali hiyo. Lakini kama utajaliwa na kuombea in the mighty name of Jesus Christ, na kuombea katika jina la Yesu Kristo upate mguso wa kwanza kuamshwa. Pokea roho ya revival, revival spirit kuingia, kwanza kumtafuta Mungu kwa viwango ambavyo utaanza kumuona Mungu ni halisi katika maisha yako, na kwamba ahadi zake ni kweli. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Alichoahidi atakifanya tu kwenye maisha yako. He is going to do. He is going to do. Ana uwezo wa kufanya chote alichoahidi, na ana zaidi ya ahadi 8,000 ambazo amekuahidi kwenye kila eneo la maisha yako. Hata mtoto anayesumbua anasema watoto wako watafundishwa na Bwana. Hata mume ambaye ameondoka anasema atawacha wapenzi wake atarejea. Hata mtu ambaye yuko chini anasema huwainua wanyonge huwaketisha na wakuu. Hata mtu ambaye yuko mkia mwishoni kabisa anasema atamuinua amfanye kichwa, atakuwa juu tu, hawi chini tena. Ni muhimu sana ukajua kwenye kila eneo unalotaka. Hata kama unasema huu ugonjwa uponyeke, anasema akuponya magonjwa yako yote, Zaburi 103. Kwa hakuna eneo ambalo unaweza ukasema Mungu hawezi kufanya. Ukisema sioni njia, anasema yeye hufanya njia pasipo na njia. Isaya ile Isaya ile 43:18 19. So naona kuna kila ahadi. Hata katika mambo mabaya Mungu hufanya kazi njema. Hata katika mabaya yaliyokupata Mungu hufanya kazi njema. Ndio maana anasema ukifahamu kweli furahini unapoangukia majaribuni. Kama kuna jaribu umeangukia, basi furahi kwa sababu utaifahamu kweli kwamba kuna promotion inakuja. Ndio maana umesongwa na hali fulani ambayo inakupa mawazo au inakupa depression, inakupa kusukwasukwa kimawazo, kusukwasukwa kihisia. Mungu yuko pamoja na wewe no matter uko kwenye dhuluba ipi ya maisha yako. Ni kuchia nguvu ya kwamba saa imefika ya wewe kuwekwa huru, na hizi ni habari za kufunguliwa kwako mahali ulipofungwa. Kama umefungwa kifedha, kama umefungwa kiuchumi, umefungwa kiafya, Mungu anaenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na alisema mkiomba neno lolote katika Yohana 14:13, mkiomba neno lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Na anasema hivi, yoyote miombayo yaaminini mnayapokea. Anza kujua ya kwamba hiki ambacho kinaenda kufanyika kwenye maisha yako, Mungu anaenda kukifanya na kitatokea kweli. Hakuna wa kuzuia mkono wa Mungu usitende. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wakati tunaelekea mwisho nikwambie tafuta hizi namba zetu. Ninarudia tena, naitwa Deogratias Njeni Mwasambamba au Deo Njeni Mwasambamba. Ningependa sana uweze kufuatilia mtiririko. Asante kwa nafasi hii niliyopewa. Namba yangu ni 0756 0756 28 52 65, 0756 28 52 65. Unaweza ukaitumia hiyo namba, itakusaidia. Lakini pia tutafute katika YouTube channel, utajua masomo mengi kama nilivyokuhimiza. Kiwango cha ufahamu wa kiroho kitakusaidia kuwa na kufungua mipaka imani ya wewe kufanikiwa au kuwa huru kufanikiwa au kuwa huru kuponywa au kuwa huru kutoka kwenye vifungo fulani. Kiwango cha ufahamu wa kiroho. Ushetani amekuwa akizuia ufahamu wa kiroho, anajua kabisa kuna kitu hujajua bado ambacho ukijua hautakuwa hapo ulipo. Nimesema hivi, YouTube yetu channel inaitwa Prophet DL Njeni Mwasambamba, Prophet DL Njeni. Ukiandika DL Njeni Mwasambamba, Prophet DL Njeni, Nabii DL Njeni Mwasambamba, kuna masomo mengi, kuna shuhuda nyingi, kuna mikutano na vitu vingine vingi. Lakini pia utatufuatilia leo kwenye Star TV jioni, nafikiri kama sio saa 11 ni saa 11 hapo tutakuwa na kipindi ambacho kinaluka cha ibada yetu. Ni muhimu sana ukawa na imani ya kwamba Mungu amenituma na ameenda kufanya kitu, anaenda kufanya kitu ambacho hukuwahi kujua atafanya. Mimi namshukuru Mungu katika maisha yangu nimekuja kugundua Mungu ni kweli. Katika ujana wangu huu sioni aibu kusema Mungu anaweza kumsaidia mtu jambo lolote. Nimefahamu kweli. Kama unatamani ujaribu, unatamani uweke nguvu ya kuwekeza kumtafuta Mungu, hii ni jambo bora na yani niseme ni quality decision. Ni uamuzi bora kuliko uamuzi wote ule. Narudia tena, tutafute kwenye namba hii 0756 28 52 65. Tupo Mwanza Igoma, tupo Mwanza Igoma. Huduma yetu tunafanya mikutano mbalimbali, lakini sehemu ya maombezi tuko Mwanza Igoma, eneo la njia ya kuelekea Kishiri, Mwanza Igoma, Mwanza Igoma. Tutafute hapo mawasiliano yetu kama nilivyosema, na ukiuliza naitwa Nabii DL Njeni wa huduma ya LGM. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya LGM. Karibu sana. Ukiwa na tatizo lolote nipigie kwenye simu, tutakuhudumia na huduma zetu ni bure. Uhitaji kutoa pesa wala uhitaji kuambiwa chochote kile, maana Yesu alitupa bure na ametupa kutoa bure. Karibu, huu ni wakati wetu sisi kuhudumia. Ninakuahidi Mungu atafanya na utahakikisha kwamba kweli nilichokuwa nakisema kwamba utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Utaona Mungu anaenda kuweka huru na ugonjwa, huru na dhambi, kuweka huru na umaskini, kuweka huru na kila tatizo ambalo umekuwa nalo, liwe la ndoa, liwe la kikazi, liwe la kibiashara. God is going to do. Mungu anaenda kufanya jambo la pekee. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji mahali popote alipo, ninamwombea neema ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Ukampe neema, e Bwana, ya kupokea taarifa njema kutoka sehemu ambayo anatamani apate taarifa njema. Ukampe neema Bwana ya mkono wako kumgusa. Kama kuna mgonjwa yote, ninanyosha mkono huu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima wa Yesu ikamfulikie katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana umekufa na umefanya kweli kile ambacho umekifanya. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu yoyote anayenitazama, ukampe neema ya roho ya ufunuo na hekima, akapate kujua ya kwamba Yesu amenituma kwa ajili yake na yeye hataendelea kuangamia katika uangamizi. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki. Tuonane wakati mwingine. Mungu ni mwema sana ambaye amelituma neno. Ninaamini huu ni wakati wako, usikate tamaa. Don't ever give up. God is with you. Mungu yuko pamoja na wewe. You are blessed. Amen.
Usikose kutazama.